Kuna wengine hawaongei, sijui niongee Kiingereza, Kifaransa, nina uwezo wa kuongea lugha nyingi mimi. Haleluya. Mwambie linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Hilo ndilo somo letu la mchana wa leo. Haleluya.
Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mtumishi wa Mungu, msomaji mzuri wa Biblia, nisomee kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari ule wa 24. Mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen. Hilo ndilo somo tutatembea nalo siku ya leo. Haitakuwa muda mwingi sana. Nimetangulia kukwambia mwambie jirani yako, ili jirani yako huyo aulinde moyo wake kuliko yote ayalindayo. Haleluya. Neno la Mungu limesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima wako. Haleluya. Mambo yote unayoyapitia, mambo yote utakayoyapitia, chanzo ni moyo. Haleluya. Ukiona mtu ana kansa, ana kisukari, ana magonjwa ya kuparalyze, ya kufanya nini, chanzo ni moyo. Nimekuja kukwambia uulinde moyo wako, usiulinde moyo wa jirani yako. Haleluya. Usilinde moyo wa jirani yako. Haleluya. Usiulinde moyo wa mume wako. Usiulinde moyo wa mke wako. Usiulinde moyo wa mtoto wako. Usiulinde moyo wa mzazi wako. Linda sana moyo wako. Haleluya. Linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni source ya mambo yote yanayotokea kwenye maisha ya mwanadamu. Shetani akitaka kupiga mguu anaanza na moyo. Shetani akitaka kupiga akili anaanza na moyo. Kwa sababu moyo ni sawa na injini ya gari, ambayo injini ikiharibika tairi haifanyi kazi, usukani haufanyi kazi. Madereva mnafahamu. Injini ikipata shida, unafika kwenye kona, usukani unagoma, hauendi kushoto wala kulia, kwa sababu injini imepata shida. Haleluya. Watu wengi, Wakristo wengi wa kipindi hiki, mioyo imeumia, mioyo ina matatizo kiasi kwamba mwili mzima, maisha yote ya mwanadamu yanaharibika, lakini chanzo ni nini? Ni moyo. Haleluya. Nataka tukaangalie mambo kama matatu unaotakiwa kujilinda sana, kwa sababu haya mambo huwa yanaanza taratibu, lakini yanaenda kuathiri sana kwenye upande wa moyo, alafu yanatengeneza madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo linaharibu moyo wako ni kusikia au kusikiliza taarifa ambazo hazijengi ukazipa nafasi kwenye moyo wako. Nitatembea kwa mfumo wa kufundisha. Kama unaandika, andika. Kusikia au kusikiliza taarifa ambazo hazijengi ukazipatia nafasi ndani ya moyo wako. Unaanza kama ni kawaida. Shetani anamtumia mtu mmoja, anakuja kwako, anakuletea taarifa ambazo hazina utukufu wa Mungu ndani yake. Unazipokea, unaishi nazo, unaanza kuzitafakari, unazipeleka moyoni, unazipatia nafasi. Moyo unaharibika kwa kiasi kidogo, Alafu unafikiri ni kawaida. Mfano, inaweza kuwa ni uongo. Haleluya. Inaweza kuwa ni kusingiziwa. Ni kweli haujatenda dhambi, ni kweli hujafanya kitu, ni kweli umeonewa, lakini ukapewa taarifa. Haleluya. Umesingiziwa na mwimbaji mwenzako, umesingiziwa na jirani yako, unahisi yule alokusingizia yeye ndo ametenda dhambi. Haleluya. Lakini hiyo taarifa umeipokea, umeihifadhi ndani ya moyo. Haleluya. Ni mambo mengi sana ambayo unaweza ukayapokea kwa kusikia, ukayaweka ndani ya moyo wako, yakaja akakuletea matatizo makubwa sana. Jambo la pili ni kuhifadhi chuki moyoni. Aidha umekosewa na mtu, alafu ile chuki ukaihifadhi ndani ya moyo wako. Ukishahifadhi hiyo chuki ndani ya moyo wako, itatengeneza moyo wako kuwa na sehemu kubwa ya maumivu. Inawezekana ni kweli hiyo chuki uliyoihifadhi, chanzo cha kosa sio wewe, lakini umeruhusu moyo wako uhifadhi chuki ambayo hiyo chuki inakutengenezea kuwa na moyo wa kutokusamehe. Haleluya. Hiyo chuki itakutengenezea kuwa na moyo wa kutokusamehe. Haleluya. Unapohifadhi chuki ndani ya moyo wako, iwe umekosewa au umemkosea mtu au amekukosea yeye, ukachukia, halafu ukachukua ile chuki ukaiweka ndani ya moyo wako, madhara makubwa yatakukuta, kwa sababu moyo ni sehemu ambayo inaulisha mwili wako, ni sehemu ambayo inatoa afya juu yako wewe, iwe kiroho au kimwili. Moyo ndicho kiungo kinachotoa afya. Haleluya. Unapohifadhi chuki ndani ya moyo wako, unapohifadhi mambo yaliyo machafu ndani ya moyo wako, mwisho wake ni mubaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha usiwe sababu ya kuumiza moyo wa mtu. Haleluya. Hakikisha usiwe sababu ya kutengeneza mtu awe na chuki. Haleluya. Yesu alisema vizuri kwenye kitabu cha Luka sura 17. Mtumishi wa Mungu, naomba nisomee Luka sura 17 mstari wa kwanza. Luka 17 mstari wa kwanza. Usome mpaka mstari wa 3.
Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe.
Asante. Haleluya. Kwa wale wenye Biblia ambao inatoa tafsiri ya maneno kwa juu, ina kichwa cha habari. Kichwa cha somo hili kichwa cha maneno haya kinasema baadhi ya maneno ya Yesu. Haleluya. Maana yake ni neno, ni kitu kimechaguliwa kati ya maneno mengi Yesu aliyoyazungumza na wanafunzi wake. Akawaambia, Kawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Haleluya. Usije ukakwazwa ukasema kwamba ni yeye amenikosea, ngoja tu nimhifadhi moyoni, ngoja nimchukie tu, yeye ndo amesababisha. Yesu alisema makwazo hayana budi kuja, yatakuja tu. Haleluya. Watakukwaza tu. Haleluya. Watakuumiza tu, hata kama uwe mpole kama kondoo. Haleluya. Hata uwe na haki yote iliyokamilika. Haleluya. Makwazo yatakuja, utakwazwa tu. Haleluya. Utakwazwa hata uwe hauna dhambi, ili mradi upo duniani, utakwazwa. Utakuja kufagia kanisa kwa moyo mzuri sana. Nasema kesho Jumapili ni ibada, ngoja niwahi kanisani nifanye usafi. Utafanya usafi, umemaliza kufanya usafi, na mpiga magoti hapo na mshukuru Mungu. Unaondoka, unafika pale nje, kuna mtu mwingine kakona akasema yule naye anajipendekeza, anajifanya ndo anajua kufanya usafi. Utakapopewa hiyo taarifa utaumia. Haleluya. Utaanza kumchukia yule aliyesema. Haleluya. Si kwamba wewe kuna kosa umefanya, lakini shetani ametengeneza mfumo wa kuumiza moyo wako, kwa sababu anafahamu utakapoumia moyo lazima dhambi itatendeka ndani yako. Haleluya. Yesu anasema makwazo hayo hayana budi kuja, yatakuja tu. Hata utembee kwa ukamilifu wote, fahamu kwamba kuna nyakati makwazo yatakuja. Haleluya. Lakini mstari wa pili anasema ingefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe. Haleluya. Hapa tumeagizwa mambo mawili na Yesu: kuonya na kusamehe. Haleluya. Ndugu yako akikukosea, muonye. Haleluya. Akitubu, msamehe. Full stop. Hiyo haina mjadala. Mtu akitubu kwako, msamehe, imeisha. Haleluya. Lakini ndugu yako akikukwaza, mufuate, muonye, mwambie hapo umenikosea. Haleluya. Mwambie hapo umenikosea. Wakristo walio wengi, nikikukosea unalihifadhi ndani ya moyo. Huniambii kama nimekukosea. Haleluya. Unakausha, vijana wanasema nimejikwaa, nimetenda kosa kwako, unahifadhi ndani ya moyo. Uniambii kama kuna sehemu nimekosa. Haleluya. Alafu mimi naweza nikaishi najua tuko sawa, lakini ndani ya moyo wako kuna kidonda tayari umeshakiweka. Haleluya. Mtu akikukosea muonye. Nenda kwake mwambie hapo umekosa, umenikosea, haikutakiwa kuwa hivi. Akitubu msamehe. Haleluya. Lakini Wakristo wamebadilisha. Mtu anaweza kuja kwako akakwambia, ndugu mpendwa, hapa nilikosea, naomba unisamehe. Sawa, nimekusamehe, ila siwezi kusahau ulichokifanya. Haleluya. Nimekusamehe ila sitasahau. Haleluya. Na wengi tumesamehe ila hatujasahau tulichokosewa. Haleluya. Maana yake hapo tumezungumza tu kwa mdomo, lakini ndani ya moyo bado kuna maumivu. Ndio maana shetani kuna wakati anakukumbusha. Likitokea kosa lingine unakumbuka makosa aliyokufanyia mwaka jana. Haleluya. Kama ndugu amekosa akaomba msamaha, msamehe. Imeisha. Samehe. Haleluya. Watu wengi mioyo yao imejaa vidonda visivyopona kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Haleluya.
Mioyo ya watu imejaa matatizo kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Haleluya. Si ajabu ukakuta binti ana miaka 40 haolewi. Sio kwamba hataki kuolewa, anataka. Lakini shida sio kwamba hajapata mume. Haleluya. Shida ni kwamba aliwahi kukosewa na mwanaume aliyemchumbia kipindi kile, akampotezea muda au akamharibia maisha kwa namna moja ama nyingine, halafu akamuweka moyoni. Haleluya. So umemuweka moyoni, ukumbuke moyo ni mmoja. Kwenye huo moyo ulioweka mwanamume aliyekukosea miaka 20 iliyopita, hawezi kuingia mwanaume mwingine. Wanaume wawili hawawezi kuingia ndani ya moyo mmoja. Haleluya. Anatakiwa atoke mmoja aingie mwingine. Haleluya. Wewe aliyekukosea miaka 10 iliyopita, kuna mwingine. Kuna mama mmoja nilikutana naye, ana diary, ukimkosea anaandika na tarehe. Anakuambia kabisa, mimi mtu akinikosea naandika amenikosea tarehe ngapi, saa ngapi, hii sisahau. Haleluya. Ndani ya moyo wako ulichokiweka kitakuua au kikuponye. Ni wewe wa kuamua kurudi ndani ya moyo wako, uangalie ulichokihifadhi ndani ya moyo wako kina faida, kina hasara. Uliwahi kupata mtaji wa kufanya biashara, mambo yakaenda tofauti, ukafilisika. Ukahesabu nini sababu? Kuna mtu labda alikutaperi, alikuwa ni mpendwa mwenzako, akakwambia tukienda Kariakoo tutachukua mabaro ya mitumba, itakuwa hivi na hivi, kumbe amekudanganya, ukapigwa pesa ikafilisika, ukahifadhi ndani ya moyo. Wewe umehifadhi hasara ndani ya moyo wako. Haleluya. Kabla hujaondoa hiyo hasara ndani ya moyo wako, hauwezi ukafanya biashara ikafanikiwa. Haleluya. Chochote ulichokiweka ndani ya moyo wako, ukitaka kitu kipya kiingie ndani ya moyo wako, ondoa kile ulichokihifadhi ndani ya moyo wako. Haleluya. Umeumizwa na mwanaume, umemhifadhi ndani ya moyo wako, umepata mwanaume mwingine, hautaishi naye kwa amani kamwe. Hata kama atakupenda vipi, hata kama atafanyaje, we bado unahesabu yule, si umemweka ndani ya moyo wako. Maana yake yule mwingine amekuja, umemweka pembeni ya moyo. Maana ndani ya moyo kuna mwingine, iwe ni mwanaume au kwa mwanamke. Haleluya. Yeyote aliyekuumiza ukamhifadhi ndani ya moyo wako, huyo ndo unatembea naye. Hata kama umeoa au umeolewa, unatembea na yule uliyemhifadhi ndani ya moyo wako. Haleluya. Ondoa kitu chochote ambacho hakina faida ulichokiweka ndani ya moyo wako, ili uwe na amani. Haleluya. Moyo wako ndio unaosambaza chakula kwenye mfumo wako wa maisha. Haleluya. Kama ndani ya moyo wako umehifadhi mwanaume aliyekuumiza, ubongo wako unakwambia wanaume wote hawafai, kwa sababu ndani yako umehifadhi mwanaume ambaye hafai. Lakini haimaanishi kwamba uliyempata hafai. Haleluya. Kwa sababu ndani ya moyo wako umehifadhi mwanamke ambaye hafai, akili yako inakwambia wanawake wote hawafai, kwa sababu kuna mwanamke ambaye hafai yupo ndani ya moyo wako. Haleluya. Kuna mtu aliingia kwenye kanisa moja, labda ya tapeli moja, amejiita mchungaji, alafu akaumizwa, akahifadhi ndani ya moyo wake kwamba makanisa yote hayafai. Leo unakuta yupo nyumbani akwambia mimi siingii kanisa lolote. Ndio ubongo wake unavyomwambia, kwa sababu ndani ya moyo wake amehifadhi kanisa la matapeli. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza ndani ya moyo wako, ondoa kitu chochote hakifai ulichokihifadhi ndani ya moyo wako. Swala la msamaha linaanzia ndani ya mtu binafsi. Haleluya.
Kuna makosa uliwahi kuyafanya haujajisamehe wewe mwenyewe. Kabla hujamsamehe Robinson, jisamehe kwanza wewe mwenyewe. Haleluya. Jisamehe wewe kwanza. Amen. Kuna makosa mwili wako ulikosea nafsi yako. Haleluya. Kuna makosa ubongo wako ulikosea mwili wako. Unatakiwa ujisamehe wewe kwanza. Haleluya. Ukishajisamehe utakuwa huru. Haleluya. Utakuwa huru. Ukiwa huru wewe ni rahisi sana kumsamehe mtu mwingine. Kama wewe umefungwa, itahubiriwa injili lakini kwako haingii, kwa sababu umefungwa na matatizo na makosa uliyoyafanya kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Msomaji. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana asifiwe. Umeokoka, wewe ni kiumbe kipya. Maisha ya kale yamepita. Hautakiwi kuhesabu maisha ya miaka 10 yaliyopita. Wewe ni kiumbe kipya. Haleluya. Kama wewe ni kiumbe kipya, moyo wako ni mpya. Haleluya. Moyo wako ni sawa na mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Moyo wako haujahifadhi mambo mabaya. Moyo wako haujahifadhi mambo ambayo hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Haleluya. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Haleluya. Kama kweli wewe ni kiumbe kipya, moyo wako natakiwa changamka. Moyoni mwako kunatakiwa kuwa na furaha. Moyo wako, ndani ya moyo wako hakuhitaji kuwa na chuki. Ndani ya moyo wako hakuhitaji kuwa na kulipizana visasi. Ndani ya moyo wako kunahitaji kuwa na furaha tu. Haijalishi mtu alikukosea jana, haijalishi mtu amekukosea kiasi gani, moyo wako unatakiwa kujawa na furaha. Kute unasali, unaabudu, alafu umemweka mtu ndani ya moyo, unasema huyu hapa labda tukutane mbinguni. Haleluya. Tukutane mbinguni. Kuna warokole wawili mimi niliwasikia wanabishana, wote ni watumishi. Mmoja anamwambia wewe, hata tukikutana mbinguni itabidi nimuulize Mungu vizuri kwamba kweli na wewe umekuja huku. Haleluya. Yes, akasema mimi tukikutana na wewe mbinguni nitamuuliza Mungu, na wewe unakuja na huyu anakuja huku. Kama ukiwekwa Kinyerezi, mimi nitamwambia nipelekwe kata nyingine. Haleluya. Na huyo mtu anajihesabu ameokoka, anampenda Yesu. Ukikutana naye shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, maneno mengi ya kirokole. Haleluya. Lakini ndani ya moyo wake kumejaa chuki. Chunguza moyo wako. Ndani ya moyo wako kuna chuki. Mungu akubariki. Haleluya. Ndani ya moyo wako kuna chuki.
Ni kweli kuna mtu alikukosea, una mpango wa kulipiza kisasi ili weje? Haleluya. Ili weje? Samehe uwe huru. Samehe uwe huru. Haleluya. Samehe uwe huru. Kwa nasoma neno la Mungu, Bwana Yesu alitoa mfano kwa bwana mmoja tajiri yo tajiri alimsamehe mtu vitu vya gharama kubwa, fedha nyingi. Alafu yule mtumwa wake alikuwa na muda akakosa cha kulipa. Akampigia magoti, naomba unisamehe, mimi cha kulipa sina, lakini nivumilie, usinifunge, nitajitahidi, nikipata nitalipa. Akamwangalia akamwambia, nimekusamehe. Alafu yule bwana akatoka, na alikuwa na mdai kiasi kidogo mtumwa wake mwingine. Alipokutana naye akamwambia, sikia, nimekukamata tangu ninakutafuta na kutafuta huu mwaka wangapi, nimekukamata. Leo unanilipa au nilipi? Akampigia magoti, mimi sina kitu cha kukulipa. Kama vile vile na alivyomwambia yule kule, sina kitu cha kukulipa, mimi niko 1 2 3, nisamehe, nitatafuta, nikipata nitakuletea. Akamwambia hapana. Mgambo wako wapi? Piga pingu, weka ndani. Haleluya. Walioona hiyo habari wakarudi kwa bosi mkuu, wakamwambia, unajua mzee, yule uliyemsamehe jana amekutana na mtumwa wake kule chini, alikuwa anamdai 5,000. Yule mtu akamuomba, yule mtu alikuwa hana chochote, akamuomba nisamehe, nisamehe. Akakataa. Mpaka leo tunavyozungumza yupo polisi huko, kamfunga, yupo ndani. Yule bwana akasema, kumbe yule jamani mjinga kiasi hicho. Yaani mimi nimekusamehe milioni 10, halafu namfunga mtu anayekudai 10,000. Haleluya. Haleluya. Mungu amekusamehe makosa makubwa sana. Mungu amekusamehe mambo mengi sana, lakini mtu aliyekusemea uongo tu kidogo umeshindwa kumsamehe, umemhifadhi ndani ya moyo wako. Haleluya. Makosa uliyoyafanya kwa Mungu wewe ungestahili kunyongwa, hata kunyongwa sijui ungenyongwa kwa namna gani, lakini Mungu ulivyomjia ukaomba rehema akakutakasa. Tena kwa kutoa Yesu Kristo msalabani afe kwa ajili yako. Alafu wewe mtu amekukosea tu kidogo hivi, umemhifadhi ndani ya moyo wako, unamchukia mpaka uzao wake. Haleluya. Mimi nyumbani kwetu nimekuwa, kuna familia nimekuwa najua watoto wa kwa fulani hawakanyagi kwenye familia ya fulani. Mpaka leo iko hivyo. Kosa walifanyiana wazee, wakafa, wakaachia watoto. Watoto wakakua, wamerithisha na wajukuu. Inafahamika kwamba ukoo wa fulani na ukoo wa fulani hawaingiliani kabisa, hawashirikiani chochote. Haleluya. Ni mangapi Mungu amekusamehe? Ni mangapi Mungu amekuvumilia? Haleluya. Ni mangapi Mungu amekusamehe? Ni mangapi Mungu amekuvumilia? Mungu angehesabu makosa yako, wewe ungekuwa wapi leo? Mungu angesema akuhukumu kulingana na matatizo yako, wewe ungekuwa wapi? Haleluya. Tunaenda kumalizia. Kuna mambo matatu unatakiwa kutembea nayo: samehe, achilia, sahau. Haleluya. Samehe, achilia, sahau.
Samehe, achilia, sahau. Haijalishi ni nani atakukosea. Mtu awaye yote anao uwezo wa kukukosea akauvunja moyo wako. Mtu yeyote, awe ni mume wako, ni mke wako, mtoto wako, mzazi wako, mshirika mwenzako, yeyote akiruhusu shetani amtumie, ana uwezo wa kufanya kituko kwenye maisha yako ukashangaa. Haleluya. Lakini fahamu kwamba yeyote atakayekuja kwenye maisha yako akafanya kitu cha kuumiza moyo wako, usimuweke mbele yule mtu. Fahamu kwamba ni shetani anataka kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Sio yeye. Haleluya. Hivi mimi nije kwa Nteze, Nteze niumize moyo wake, napata faida gani? Haleluya. Wewe uje kwa huyu mama hapa uumize moyo wake, kwa faida gani unapata? Haleluya. Japo anasinzia, muamshe huyu. Haleluya. Yaani mtu aje kwako aumize moyo wako kiasi kwamba uanze kutembea na kidonda ndani ya moyo, ila faidike nini? Afaidike nini kwenye maisha yako? Ila ni mpango wa shetani, amekuja kwa mfumo wa mtu fulani ili akujeruhi wewe. Shetani sio kwamba anamlenga yule aliyomtumia. Yule aliyomtumia ameruhusu njia ili shetani aitumie, ila shetani anakulenga wewe unayejeruhiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku moja mfano, ilikuwa sio mfano, ilikuwa ni ushuhuda. Kuna mtu nilikuwa namdai pesa, akaniita akaniambia kesho nitakulipa nusu ya pesa yako nawe nidai, ila nataka unisaidie twende unionyeshe kile kitu kule. Nikajiandaa, najua nikirudi mimi narudi na mtaji. Haleluya. Nikaenda, nimefika kule, nikafanya kazi siku nzima kuanzia asubuhi. Alafu nimetoka sina nauli, alafu ni mkoani. Najua naenda na bosi, alafu narudi na mamilioni mfukoni. Alafu ni mtumishi wa Mungu. Tumefika, akanifanyisha kazi zote tukamaliza, alafu akaniagiza nenda kule, yani kwa mfano toke kama hapo mpaka kule darajani, kitu namuonyesha mtu mwingine, alafu nirudi tuingie kwenye gari turudi Dar es Salaam, labda tukiwa njiani tupite hotelini tule misosi mizuri mizuri ya mabosi, alafu nipewe hela yangu niweke kwenye begi kwa sababu mfukoni haitoshi. Nimefika kule, nimefanya kazi zote, nimemaliza, narudi ili kuingia kwenye gari nakuta gari haipo. Mzee kaondoka akaniacha porini mkoani, sina hela na ahadi yangu hajatimiza, na simu kafunga, nikipiga haipatikani, nikimpigia mke wake simu haipatikani. Haleluya. Nikamchukia. Haleluya. Nikamweka moyoni, ameniumiza. Haleluya. Lakini nikiwa nawaza ninarudije, nikakutana na mtu anaendesha pikipiki, aliwahi kuwa ni dereva na nipelekaga nikiwa naenda kufanya kazi, alikuwa ni bodaboda. Alikuwa mtumishi huko hapa, akanibeba kunifikisha kwenye barabara ya rami. Silikuwa ni sehemu kufika barabara ya rami takriban kilomita 25. Ananifikisha bado ninashuka, nakutana na mtu aliyekuwa ananitafuta, amekosa namba yangu, hana namna ya kunipata. Kuna kazi anataka nimfanyie kama dakika 30. Haleluya. Nikaenda nikafanya ile kazi, nimemaliza kuifanya, akanilipa pesa ambayo ninaweza kutumia nauli kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na change kabaki. Haleluya. Kwa nikiwa kwenye basi niko narudi, nikaanza kusikia ndani ya moyo kuna maumivu makali. Lakini nikaanza kujiuliza, hivi yule mzee sasa hivi yupo anakula kuku, ana enjoy, analala kwenye mahoteli mazuri, hana shida. Alafu mimi nimejipa matatizo kiasi kwamba hata ugali haushuki. Nimenunua juisi alafu nina njaa na kunywa haishuki. Moyo unauma.
Nikaona nikiendelea kuumia mimi, yeye yule hana shida. Kwa yule ameruhusu shetani amtumie ili kuniumiza mimi. Nikasema ujinga huu, siwezi kukubali shetani aniumize kiasi hiki. Haleluya. Nikamsamehe. Nikasema nimemsamehe. Haleluya. Na ataendelea kuwa rafiki yangu. Haleluya. Alafu amekuja amefanya mambo yake. Ameenda Wizara ya Ardhi kutafuta makaratasi fulani kuhusu ile ardhi. Akakuta ni lazima mimi kuna sehemu nimuwekee sahihi ili aweze kupata zile document anazozitaka. Kanitafuta tena. Haleluya. Amen. Kwa hiyo shetani anapomtumia mtu kukuumiza wewe, sio kwamba anamlenga yule mtu, anakulenga wewe. Anakukusudia wewe. Ukiruhusu umie, matunda ya maumivu utakula wewe mwenyewe. Haleluya. Ukiruhusu maumivu yaishi ndani yako, matunda ya maumivu utayavuna wewe mwenyewe, pamoja na kwamba wewe ndio umeumizwa. Haleluya. Somo letu linaishia hapa. Nimekwambia fikiria mambo matatu: samehe, achilia, sahau. Simama kwa miguu yako. Samehe, achilia, sahau. Ni mangapi umeyaweka ndani ya moyo wako? Ni watu wangapi umewahifadhi ndani ya moyo wako? Ni kweli wamekukosea, lakini ni mlango wa shetani anaitaka roho yako. Acha kung'ang'ania kutafuta haki sehemu ambako hakuna haki. Useme mimi nilikuwa sina makosa. Hapana, lazima tukae, aelewe kwamba amenikosea. Vya nini? Samehe, achilia, sahau. Inawezekana kuna mtu uliwahi kumsamehe, lakini bado una maumivu. Ukimwona roho inauma, shetani anatengeneza uanze kulipiza kisasi. Rudisha moyo wako nyuma. Anza kufikiria ndani ya moyo wako umeweka nini? Ndani ya moyo wako kuna maumivu ya nini? Ni nini kinasumbua moyo wako? Umehifadhi kitu gani ndani ya moyo wako?
Kama macho
Moyo wako ndio kitu, ndio sosi ya maisha yako. Ukiona maisha yako yameharibikiwa, shetani ameanza na moyo wako. Ameanzia ndani ya moyo wako, amepiga vitu ambavyo vitaleta matatizo. Ndani ya moyo wako umeweka nini?
moyo una kama macho
Nataka nikuombe usogee mbele.
kusi
Wewe mtu ambaye unafahamu kwamba ndani ya moyo wangu nina maumivu ambayo yamesababishwa, aidha kuna mtu amenikosea, aidha kuna chochote ambacho kinatengeneza chuki ndani yangu,
namna gani moyo unavumilia, kama macho yangeweza kusimulia,
kuna mtu alinidhulumu, kuna mtu alinionea, moyo wangu unauma.
namna gani moyo unatunza
Kila nikijitahidi kumsamehe nasikia moyo unauma, nasikia moyo unauma.
kama macho yangeweza kusimulia,
Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mkude, sogea mbele, kawekee mikono.
namna gani moyo unatunza
Unasikia kuna kitu ndani ya moyo wako
kama macho yangeweza kusimulia,
kinauma, kinaumiza wako. Unajua kweli haujakosea, unajua unayo haki, lakini ulionewa, lakini unauma, moyo wako unauma.
namna gani moyo unatunza kama macho
Unasikia kuna kidonda ndani ya moyo wako.
yangeweza kusimulia,
Hakuna namna nyingine ya kupona isipokuwa kusamehe, isipokuwa kuachilia, isipokuwa kusahau.
namna gani moyo kama machozi yangeweza
Maumivu hayo yanatengeneza matatizo kwenye maisha yako.
Namna gani, namna gani moyo unatunza kama machozi, kama macho yangeweza kusimulia namna gani
Maumivu hayo yanatengeneza shida kubwa kwenye maisha yako. Inawezekana leo ukaona ni kawaida, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, ndivyo moyo wako unazidi kuumia, ndivyo moyo wako unazidi kuwa na matatizo.
unavumilia,
Wakati waliopita mbele wanaombewa, wewe umebaki huko nyuma.
moyo umebeba jeraha zangu,
Endelea kumwomba Mungu, endelea kumwambia Mungu, nipe moyo wa kusamehe, nipe moyo wa kuachilia, nipe moyo wa kusahau,
moyo umebeba huzuni zangu,
nipe moyo wa kusamehe, nipe moyo wa kusahau, nipe moyo wa kuachilia.
moyo umebeba furaha yangu,
Chochote kilichomo ndani ya moyo wako kilichoumiza moyo wako, mwambie Mungu akiondoe, mwambie Mungu akiondoe, mwambie Mungu akiondoe, akiondoe ndani yako, aondoe maumivu ndani yako, aondoe chuki ndani yako, aondoe ndani yako, aondoe ndani ya moyo wako, aondoe ndani ya moyo wako.
moyo umebeba zangu, nitalinda moyo wangu kuliko yote yalindayo
Mwambie Mungu aondoe chuki, aondoe maumivu, hayo maumivu yaliyosababishwa na watu waliokukosea.
maana Mungu ndipo toka chemchemi za uzima,
Mwambie Mungu ayaondoe ndani yako, ndani ya moyo wako. Linahitajika kutembea neno la Mungu tu ndani ya moyo wako.
za uzima,
Linahitajika kutembea neno la Mungu ndani ya moyo wako.
nitaulinda moyo wangu kuliko yote niyalinda.
Linahitajika kutembea neno la Mungu tu.